12 kama maji ishanifika kwa kifua, nikabomoa mabati nikatoka na watoto wote. Saa usiku saa 6 nilikuwa hapa nikaona hakuwezi ingika, tukarudi tu kwa kazi yangu huko Kariadudu, tukaenda kulala huko, ndio tumekuja saa hii asubuhi.
Na sasa venye mmetoka kazi, mmeona watoto walikuwa kwa nyumba ama?
Walikuwa huko kwa kazi, tulikuwa tushatoka jana asubuhi wote. Hakuna mtu alikuwa kwa nyumba, ni vyombo tu zilikuwa kwa nyumba.
Tafadhali Gavana Sakaja, unaona kenye imefanyika huku. Hapa ni Kasabuni. Na hii ni social media kutoka Tomorobato. Unaona maji na hizi ni manyumba na river yenyewe iko na huko. Hii ni maji yenye imeteremka tu na huku kwamba river iko na huko. Sasa huku
Okay, tuna huzuni sana kwa sababu ya mvua imefanya yani tukue tuna lose mingi sana. Kuna wenye wamelose vitu zao, lakini kuna wenye wamelose maisha zao. It's very painful for us watu wa kuna wenye wamebebwa hata mbuzi, hata kila kitu zimeenda, so tunaomba tu serikali achukue hatua hivyo tu.
Mumeona hivi watu wakienda?
Watu wamepita na maji na wameshaenda.
Tangu jana
Kila kitu, vitu, vitanda, mali za watu pia zimeharibika.
Wale Sakaja chezekaye, wale tutadedi ya huku.
Serikali tusaidieni bana, si tuko mbaya.
Tadedi.
Tafadhali Sakaja, tunaomba usaidizi wako hapa. Unaona kenye imefanyika, mvua imenyesha kwa ugumu na
Hatuna hata pa kulala.
hadi nasikia kuna wengine waliamka saa 6.
Saa 5. Tunaamka saa 5.
Si saa 5, maji imeanza kuingia saa 4 ya usiku.
So kwa nyumba zingine zilifika saa 5.
Saa 3.
Mpaka saa hii manze tuko nje na watoi.
Mpaka saa hii bado maji.
Vitu zimeenda.
Tuko nje.
Kitanda hakuna.
Kiti hakuna. Imeenda yote.
Chakula unga imebebwa.
Kwenye mnapigiwa kura mnasikia raha.
Kila kitu. Tunaomba serikali mtusaidie.
Kwenye watu wanakufa myuko mko kwa nyumba zenyu.
Manze wamedoze.
Hata watoto baridi na wakula nje.
Mmelala. Si tunakesha. Oneni watoi kutoka saa 3.
Watoto wengine wameenda.
Wako nje saa 3 usiku, alafu hawako pale.
Wengine hadi walikuwa wanakufa.
Tumeenda walai, tumeenda walai. Si tusaidie ama ni aje? Aki hata sijui niseme nini bro. Niseme nini? Ni God tu, ni God tu. Shukran.
Sawa. Aki tuko Kasabuni, tafadhali. Serikali, mnaona kenye inafanyika huku. Watu wamejaa kwa kweli na wanajua maji. Ni mvua yenye imeleta uzito kwa watu wengi. Kuna watu wenye wamelala nje leo na sijui tunaweza fanya aje. Haki Mungu. Haki Mungu ashuke atusaidie tafadhali. Hii ni maji. Kwa kweli ndio hiyo maji. Kwa kweli tuko ndani ya maji. Wewe mwenzangu, mnaweza sema nini mama? Mnaweza sema nini?
Kenye naweza sema tuko kwa ndani ya Tom the Journalist. Unapata mimi kutoka saa 6 usiku sijalala bana. Hey, nimekuwa nikisaidia bana, nimesaidiana na ngodha tupu. Nimesaidiana kama ni kutuna ngodha bana. Sasa tunaomba serikali tusaidie. Hapa tuko kwa maeneo ya Kasabuni.
Hii si river, hii ni imeingia huku.
Hii ni lake, hii si river.
Hii si river.
Unaweza sema nini?
Serikali tusaidie.
Auntie, sema kitu.
Auntie, sema kitu.
Niseme kitu. Walai haki serikali akuje tu atusaidie yawa.
Sisi tumetoka tumelala kwa maji usiku yote mzima. Hatuna hata mahali tunaweza kaa. Wewe pigia mheshimiwa wetu akuje atusaidie.
Hii kitu tunamrushia saa hii, saa hii, saa hii.
Saa hii. Mwambieni wafuasi wake ndio wako ndani ya maji. Ukiangalia huku hatuna hata mattress. Watoto wengine wameenda tujua korua kama koruai.
Watu wote
Wameenda.
Angalia, serikali saidie.
Hebu angalia ule mwingine pale anabebwa na nini na bwana yake. Unajua yule ni bwana yake. Amesema afadhali watoto waende bibi abaki. Sisi na iko na force. Hii maji inakuja.
Sasa vile mnaona.
Sema neno, sema neno, sema neno, sema neno. Sasa venye mnaona kwa kweli, serikali tunaomba usaidizi. Mnaona wenzetu hapa wanaumia kwa maji, hadi hatujui tunaweza fanya aje.
Kuumia tumekufa.
Watu wanaumia, hadi watu wanaenda, watu wajui penye wataweza la.
Ona na hii ripoti tunatumia hadi Sakaja aone mali si tunalala na mali tuko. Akuje baba dogo.
Youth leader kazi hapa. Tumeacha hapa masingle mothers.
Hebu ona hata tuna mahali pa
Angalia manyumba, angalia watu wamekaa huko, hadi wajui venye wanaweza jisaidia. Tafadhali serikali tunaomba usaidizi, wakuje.
Itusaidie. Antafuta mandenga.
Oya. Wewe ongea, ongea, ongea.
Atatokaje na nini?
Ongea.
Ona hadi kitanda yetu imeenda.
Hebu ongea maji imeingia.
Ona hadi kitanda imeenda.
Kuna nyanya amekwama hapa, sijui anaweza saidiwa aje. Haki wa vijana tuamue tusaidie.
Kitanda yetu imeenda na maji.
Oya. Ongelesha, ongelesha mama, ongea. Mama sema neno.
Niseme kitu, haki serikali saidia tu, tumekwama hapa kwa maji, hatujalala, hatujakula, watoto wamekwama kwa maji huko. Serikali kuja tu tusaidie tu, kila kitu imeenda. Tuko tu nje kwa maji tu, hatuna hata mahali pa kuenda, hata mahali pa kulala.
Haki tafadhali serikali tunaomba usaidizi wenu. Mnaona hapa mimi kama Trota Mike hapa tunajaribu kusaidia hapa kwa usaidizi wetu wenye tunaweza. Tafadhali serikali, naomba Sakaja is the MCA of this.
Amekwama kwa maji.
Ni governor.
Aiwe Sakaja wewe, kwani unatuona vile sisi tunalala kwa maji? Hivi ndio tunalalanga tukikupigia kura sio? Wewe uko kwa nyumba umelala, sisi tunahangaika kwa maji na ena mkachukua tu huko sasa. Na utumie Sakaja.
Ah, twende twende.
Saidie.
Na muangalie msioshwe. Endeni na huko.
What?
Watu wa media, nyumba yetu iko pale.
Ah, sema sema neno, sema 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 sema.
Bro, bwana ona tu tafadhali.
Aya, ambia gavana wenu kitu.
Ambia serikali tusaidie, ona tu. Nyumba imezamiwa na maji walai.
Aki ongelesha gavana wenu. Mwambie hadi na pamoja na MCA.
Sakaja, ambia Sakaja at least tuone badhali.
Tafadhali Sakaja, wenzetu hapa wananchi wanaomba usaidizi.
Kasabuni. Ha?
Tuko Kasabuni.
Eh.
Huku ni kwa kina Timida, Timida atakumbuki kwao.
Ni hafifu.
Timu na ni ufala ako nayo.
Wewe ambia tu Sakaja tuone tu.
Waambia Sakaja tuone.
Kwani hatuoni?
Sakaja tafadhali.
Sakaja. Tunateseka bwana, bwana hii maji venye tunatuua walai manze.
Bana jo. Aone vile tunakaa hapa. Tujalala mwezi yote mzima.
Bro. Sakaja, hebu tuone. Wewe ndio gavana yetu wa Nairobi. Sakaja, hebu tuone, tusaidie. Tunazamua na maji hapa ndani.
Sasa mwenzangu, sijui tunaweza fanyaje? Tumemaliza.
So guys, this is the situation. Currently tuko Kasabuni na as you can see, maji imejaa kila mahali na imeingia hadi kwa nyumba. The other side huko ni river, si ndio? Huko ni river, alafu imekuja huku. Utadhani sasa hapa ndio river iko sasa. So this is the situation. Watu wamekesha wakichota maji, sasa imewalemea, wametoka, wameondokea maji.
Bana jo.
Manze. Wewe pia umechota maji?
Walai, sana sana.
Ambia serikali bana.
Maji watume watu hapa sai sai.
By the way, watu wa kurescue wakuje bana.
Ambia huyo kijana aseme kitu hapo nyuma.
Sema kitu.
Mimi sina maneno,
Ila
ila maji iishe.
naona hadi huku kuna matope bana. Pole bro. So sisi kama Tom the Journalist Media tumehakikisha tumefika na tumeonyesha what is happening. So government, tusaidie hawa wananchi, tuone nini itafanyika. Kwa sawa? Onyesha behind.
Hapo kwa choo. Si kitanda yetu imeenda na maji. Ndio kitanda yenye sina nayo. Ndio inakuja.
Kumekuwa kungumu sana. Tafadhali serikali tunaomba usaidizi haki. Tuwezi tujue watu wanaweza fanya aje kwa kweli. Hey. Hadi tunasikia kuna watoto wameenda na maji. Wajui venye wanaweza kuwa wanaweza jisaidia kwa kweli. Hapa tunaomba tu Mwenyezi Mungu aje asaidie. Kwa sababu Angalia maji, utaweza dhania hii ndio river yenye ilikuwa hapa, kumbe hizi ni maploti za watu. Hapa tuko Kasabuni na huku chini Royal Media Services ya Tom Journalist. Najaribu kuona usaidizi kama tunaweza weza kusaidia. Tafadhali. Kuna watu wengine wako ndani ya nyumba. Kuna watu wengine wako ndani ya nyumba hawezi jitoa ama hawezi toka. Hadi ndo wale watoto wengine wamewekwa na pale kwa stairs. Hadi mnaweza ona na kwa umbali kiasi. Mnaweza ona. Ati sema mama.
Kitanda yetu imeenda ndo ile. Sasa sijui tutalala wapi leo usiku. Tena wanapigiwa kura wanapenda furaha. Tena watu wanakufa wayuko.
Ndio serikali mnaona usaidizi ndio ile watu wanafanya usaidizi. Hapo kuna kijana ameamua kuokoa msichana mmoja hapo. Mulika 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 buda. Unaona? Ndio tuende turudi.
Mwambia Sakaja ni
Tafadhali Sakaja, unaomba usaidizi. Sizo. Tafadhali Sakaja. Hebu kuja.
Cheki boy.
Oya, cameraman. Ona. Ona. Sasa anaangalia balaa mulike kamera.
Sema nini?
Anasema kuna watu huko ndani. Watoto. Okay jamani. Ona.
Sina mahali penye nalala, sijui nitalala wapi jameni, nitalala wapi?
Usizoom, usizoom. Mulika mama hapa. Mulika hawa.
Sina mahali nalala, nalala wapi jameni, mnisaidie.
Amini.
Akiona watoto wetu tunatolewa huko.
Hao ni watoto wanaokolewa jamani. Watoto wanaokolewa. Watoto wanaokolewa. Haki Mungu Baba. This is the situation. Kasabuni, Babadogo. Maji imejaa na watu wako kwa nyumba wameshindwa kutoka na kuna watoto. Government manze, it's high time you come through. Hawana pahali pa kulala leo. Tangu jana usiku watu wamekesha. Tangu jana usiku kuna vitu zimeenda.
Magas, ma TV, vitanda, viti. Nyumba ni vacant saa hii.
Wow.
Huko chini kuna kuanga na plot ya nini?
Ona.
Kuna kwa na plot ya Sakati huko chini.
So this is the situation manze, government come through. Tusaidie hawa Kenya. Frank, umeingia ndani? Umeamua kuwa rescue? Sawa.
Huko chini kuna kwa na plot ya mabati.
Hey.
Kila kitu imeenda.
Ay. Sasa ijulikani itaisha saa ngapi?
Yeah, inakaa
Ona bro, chukua 360. Pole pole tu.
hadi mavijana wa Kasabuni wameamua kuwasaidia sasa.
Wow. Oh. Eh? Ati?
Hawa. Sasa ni mavijana.
Wow. So this is the situation. Bro, unazuia nini? Ebu, acha nikusaidie. Leta tu. Ashika. Kwa TV. Huyu anaogelea. Huyu anapiga mbizi.
Sasa imeenda kutuma wapi?
Hapana, tuna record tu, tutapost.
Sio kina kusearch YouTube na search.
Na search Tom the journalist ama Tom wa Roberto.
YouTube ama Tom Roberto. Frank, unaweza rekodi huko?
Ile side. Tom.
Eh? Twende tupitie wapi? Kwa maji. Kwa maji.
Watoto bado baki huko.
Tunapitia wapi? Kwa maji.
Si deep.
No.
Wamesema kuna zoezi. Watoto wamejaa huko. Chale. Wamesema kuna zoezi. Hakuna.
Wa. Hebu come.
Ananipigia simu.
Twende.
Kitulia na mvua inanyesha bwana. Wewe mnakesha nje.
Tuzidi. Eh? Yaani konyoriti wenya ya mama. Niko hapa. Nataka tuende hivi. Ona manze.
Connect mpaka penye unaona penye wale kutoka kwa ghorofa pale juu. Hapo ndio connect lazima ukue.
Eh?
Sasa connect hapo tukipiga piga hivi. Sasa mngekuja nanyi mnaniita huku, leo nataka mnaniita huku.
Twende tu. Inaongezeka.
Wanamzaeje?
Tuzidi. Kianda.
Mi kutoka pale
Pale cheke. Tushike pale huko hivyo.
Twendeni basi.
You want to be a risk taker. You want to be a risk taker.
Nimesaidia mtoto mwingine hapa.
Huko ndo tunafaa kwenda. Huko ndo tunafaa kwenda. Twende huko.
Arufa.